Ina maana mahusiano akafa hapo, yeye akawa na maisha yake na mimi nikawa naendelea na maisha yangu.
Kuna somo hapo katika maisha ya mahusiano na mapenzi.
Yeah.
Kuna somo kubwa sana hapo, watu wanaweza wakajifunza hapo kwa uchache tu hapo, japokuwa changamoto uliyoikuta wewe sio rahisi pia, kwa sababu umeingia kwenye ndoa bila kutarajia, yani kuna kitu kikubwa hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukawa umetimkia Arusha sasa kutafuta maisha.
Nimetimkia Arusha. Yeah, nimetimkia Arusha.
Wakati unaenda Arusha kulikopo labda rafiki au mtu yote ambaye alikupa mwongozo kwamba njoo sehemu fulani kuna kufanya kazi fulani au mishe fulani fulani kwa ajili ya kusogeza maisha.
Mimi bwana, kusema kweli mwandishi, Arusha sikuwa na mwenyeji. Umeona bwana? Sikuwa na mwenyeji, ila baada ya kukaa tu
Kitu gani kilikufanya ama kikakuvutia mpaka ukaenda katika migodi ya Arusha huko Mererani?
kubadilisha changamoto, yani kubadilisha tu mfumo wa maisha.
Au ni mwanamke yule ndo ambaye alikuchanganya ukasema ya nitaenda popote, nitaishi popote, ili mradi tu nitafute maisha?
Of course inachangia, hiyo inachangia kwa sababu ukiona stress lazima ubadilishe mfumo, ujaribu kubadilisha, yani ngoja niende sehemu fulani, labda nitakuja kuwa na wazo jipya, kubadilisha labda kuweka akili sawa ili maisha yako yazidi kusonga mbele.
Ko ukafanikiwa kufunga safari mpaka Arusha. Baada ya kufika Arusha, ukiwa sasa huna ndugu, huna jamaa, umeenda tu kibabe, kishujaa, kama mwamba kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Nini kiliendelea baada ya kufika Arusha?
Mimi Arusha nimefika salama vizuri, ila nilifikia kwenye nyumba za wageni. Unajua ugeni tena? Ya, nikafika nyumba wageni, nikalala pale guest. Natoka mara moja moja tu kwenda kufuata bidhaa za, naenda migawani nenda kula. Umeona bana? Nenda kula narudi, naenda kula ili nataka nipate njia ambazo zenye kueleweka ili nijue malengo yangu huko napofikia. Sasa katika kupita pita kwangu siku moja nilikuwa sehemu napata kinywaji kidogo na zimwa zimwa roho, ingawa Arusha kuna baridi sana. Umeona bana? Basi baada ya hapo nakuta ile inapaki ndinga. Yaani gari kali sana. Kupaki gari sasa mimi natoka mule ndani, yule jamaa anaingia. Baada ya kuingia tumepishana, kupishana kaniangalia mimi kaniangalia. Sasa yule anavuta picha, huyu jamaa nimemuona wapi? Umeona eh? Anavuta picha, jamani nimemuona wapi? We si akageuka, alipogeuka na mimi nimegeuka, wewe si mtu fulani wewe. Ananiita mimi jina langu. We kwa nani? Mimi si mtu fulani. Afu jamaa tumetoka mkoa mmoja. Ila mwenzangu alikuwa ametoka muda mrefu sana.
Wewe unamjua pia?
Namfahamu kwa sababu hata shule tulisoma wote, ila yeye mwenzangu ndio hivyo, akili nyingi ndio akili ndio hivyo kibishibishi tu. Si unajua?
Au ulisoma naye shule ya msingi au?
Nilisoma shule ya msingi yule jamaa kitambo kishenzi. Umeona bwana? Basi mwisho wa siku yeye kwa bahati nzuri mwenzangu kanikumbuka kwa sababu wote tushakuwa wakubwa tena.
Ndio.
Yule jamaa ananiambia wewe umekuja huku vipi, kuna umefikia upo sehemu gani? Ananiuliza. Kwa vile si ananijua na mimi namjua. Alikuwa anataka ukaribu kwamba mimi nimefikia wapi ili ajue nini cha kufanya.
Ndio.
Nikamwambia mimi nimefikia guest. Akasema kwa hiyo umekuja kufanya nini? Nikamwambia kwenye mizunguko tu ya maisha. Akasema yani unakuja ugenini mwanangu, huna ndugu? Na ndio hivyo mwanangu, mimi nimekuja kupambana. Akasema basi haina shida. Kwa hiyo ndio unaelekea nani? Unaelekea ulipofikia? Nikamwambia ndio, naenda huko. Basi jamaa yule akasema hebu basi sio mbaya, mimi hapa nilipo naingia mara moja nataka nitoke. Alichofanya, hebu namba kwa simu. Nikamwambia shwari. Mimi nikampa namba yangu ya simu. Akachukua namba na akazama mfukoni kwenye wallet akanigea 30,000. Nikashangaa jamaa ananigia 30,000 inakuwa, lakini ndio sikuwa na ugomvi kwa sababu mimi nilikuwa pale kama mgeni nakubaliana na matokeo ya pale. Nikachukua kwa bahati nzuri jamaa alikuwa vizuri, yani ana hela, yani yule jamaa ana hela mwanangu, ndinga anaotembelea yeye aibu.
Jamaa alikuwa yuko vizuri.
Hatari na yani ipo hivyo, ipo vizuri. Basi baada ya kusema nitakucheki, alafu tutajua jinsi gani ya kufanya. Nikamwambia poto, bashana maneno mawili matatu, nikamwambia fresh. Baadaye nikaondoka. Nilipoondoka kesho yake tulipoamka salama, akanipigia simu ngele asubuhi asubuhi. Vipi mwanangu? Nikamwambia fresh, pande zipi? Nikamwelekeza basi poa.
Mimi nakuja hapo hapo, nikamwambia haina shida, au tukutane pale pa jana. Nikamwambia sio mbaya, chukua hata boda boda nini, kwa sababu niko na watonga nguo kidogo, si unajua nazunguka zunguka. Nikachukua pikipiki nikaenda pale tulipokutana jamaa, tukabadilishana basi sasa basi panda kwenye ndinga twende nyumbani.
Ndio.
Ila sasa kinachotakiwa hapo wewe usikate na nyumba wageni, cha muhimu inabidi uje kule nyumbani. Kwa hiyo tupitie hadi hapo guest, tuchukue vitu vyako ulivyokuja navyo, twende nyumbani ukakaa nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi baada ya hapo yule jamaa kapanda gari pale mpaka guest, tukachukua vitu vyangu, nikakabidhi funguo, mimi nikaenda mpaka nyumbani kwake. Kufika hapo nyumbani kwake, huyo jamaa ana mjengo wa matata sana, mkali. Umeona bwana, karibu. Nikamwambia fresh, nikaingia ndani nini. Kwa bahati nzuri yule jamaa
Ndio mzee. Kwema, habari za tangu jana?
fresh tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, usalama unapatikana sana, mdogo mdogo mambo yanasonga mbele.
Mambo yanaenda kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa nafikiri labda tungeendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia jana. Baada ya kufika Arusha pale na kukutana na jamaa, na jamaa akaja akawa amekuchukua kukupeleka nyumbani kwake. Nini kiliendelea pale?
Sawa sawa. Baada ya tulivyofika nyumbani kwake, yule jamaa kusema kweli ana maisha mazuri sana. Mwana nimekuta maisha yake safi tofauti na mazingira ambayo nilivyofikiria mimi.
Yuko vizuri.
Yaani vibaya mno.
Ndio.
Umeona bwana. Basi mwisho wa siku yule jamaa nilivyokaa pale kwake siku mbili tatu, akawa ameniuliza kwamba wewe Arusha umekuja kufuata nini? Umeona bwana, mimi nikamwelekeza wale halisi. Bwana, Arusha mimi nimekuja kutafuta maisha yani, kutokana na life, kwa sababu unaona kwamba maisha popote pale unazunguka na Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia.
Ni kweli.
Umeona bwana. Kwa hiyo nilipofika pale, alivyoniuliza maswali hayo nilivyomjibu, akasema sawa, sasa hiyo kazi umekuja kutafuta kazi gani ulivyofikiria wewe? Mimi nikamwambia mimi kazi ya aina yote mimi napiga kazi.
Ndio.
Akasema sawa, sasa hiyo haina shida. Mimi na kazi mgodini. Yule jamaa alikuwa ananiambia mimi na kazi mgodini huko Mererani huko, kazi ya kazi ya madini, yani tuseme anasimamia mambo ya mgodini, anachimbisha madini.
Yeye anafanya yeye kazi mgodini. Ah, okay.
Anachimbisha madini. Nikasema kwa vile mimi mwenyewe nilikuwa na lenga hilo, nilikuwa na process ya kwenda huko kwenye mgodi, kwa hiyo nikaona kama chance kwangu mimi kufika kule mgodini. Sasa kabla hapo ya kwenda kule mgodini, tukakaa kidogo siku mbili tatu.
Ndio.
Umeona bwana, kwa kuangalia angalia mandhari, na kwa sababu mwenzangu yule ni mwenyeji, kwa hiyo kwa ninaangalia angalia mandhari ya pale ya Arusha nini.
Ndio.
Sasa ila kuna kitu kimoja alinielekeza kuhusu kupita kwa yule mke wake. Maana siku ya kwanza, ile siku ya kwanza alinitambulisha vizuri tu. Kwa hiyo baada ya kukaa akanigia, yani tuseme kama yani kusema kwamba yani aliniambia mke wake yeye hatumii nyama. Yani nyama ya aina yoyote ile, kusema yani labda nyama nimetoka naye huko, labda nyama ya kuku au ya labda ng'ombe, labda mishikaki, yani nyama choma
Hapo akiwa anakupa maelekezo ya jinsi ya nyumbani kwake, kwamba nyumbani kwake mke wake hatumii nyama.
ya mandhari ya nyumbani kwake pale. Hatumii nyama. Nyama ya aina yoyote ile. Kwa kusema kweli mimi nilishuka na ubumbwaza kushangaa kwamba inakuwaje, na maana ana allergy. Kwa hiyo ameniambia yani yeye ana allergy nazo hizo nyama.
Ah, okay.
Kwa jinsi alivyonielekeza yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya michakato yangu huko, nikirudi mazingira nyumbani kama kula mambo labda naisikia kula nyama na kula huko kitaani, nikirudi pale kimya kama kijitokea kitu. Kwa hiyo kwa wale mboga zao, mboga za majani tu wanatumia, labda michicha michicha, mbadisha maharage, wanakula mboga za aina hizo. Tulikuwa tunakula sote mboga za aina hizo.
Ndio.
Baada hapo pilika pilika za hapa na pale, yule jamaa ndo sikio akaniambia twenzetu mgodini nikakuonyesha hiyo kazi ya kufanya. Maana kwa hiyo sasa kule mimi naenda kama kibarua, yani tuseme kibarua. Umeona bwana, sio kama nimeajiriwa kwamba bwana tutakuwa na sekta hii sekta hii. Hapana, ina maana kule mtu unaanza mdogo mdogo. Inategemea na kazi jinsi utakavyofanya au utakapopendezewa nao na yule mwenyewe mwenye ambaye anasimamia ile migodi. Hawezi ghafla tu akugee kitengo ambacho kilichokuwa chepesi chepesi, inakuwa kitu sio cha ukweli.
Ni kweli.
Ya. Baada hapo tulipofika kule ndo akawa amenitembeza sasa. Kanitembeza kwanza huku nje, mandhari ya nje huku fresh.
Bwana maana hao wote unaona, akanitambulisha tambulisha, kuna baadhi ya wale wakubwa wakubwa wenzake ambao wanaoshirikiana kwenye biashara. Akanizungusha zungusha hivi na wale jamaa akanielekeza, jamani huyu ndugu yangu natoka nani, yani akawa amelizungumza ule wa halisi kabisa kwamba huyu mimi nimetoka naye mkoa mmoja, kwa hiyo najuana naye. Kwa hiyo hata hivyo nipo naye nyumbani.
Ndio.
Umeona bwana, kanizungusha zungusha pale, tumezunguka zunguka, tumeingia mpaka mule ndani. Tukuchelewa sana, tukatoka, tukapanda ndinga nini. Mwanangu si ndio maisha laini. Ndinga safi. Tukatoka hapo mpaka nyumbani kwake. Akaniambia umeona mandhari yale? Tulifika nyumbani. Nikamwambia ndio nimeyaona. Basi baada ya hapo nikakaa kaa siku mitatu, akasema basi sasa trip hii inabidi nikupeleke moja kwa moja kutokana nimeshakaa sana pale kwa sababu nilikuwa sina nyumba maalum, na maana kwake ndo mimi nilikuwa kama yule ndugu yangu.
Umefikia kwake.
Nimefikia kwake, kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anategemea, na yeye pia alikuwa ameniweka karibu sana na yeye.
Ndio.
Baada ya hapo nikawa nimeenda kule. Nikaanza kazi ndogo ndogo za kubeba, yani michanga michanga wale watu ambao wanaochimba, wewe unabeba ile marundo yale unaleta juu.
Juu.
Umeona, ukishatoka hapo watu wengine huko wanachekecha, yani kila sekta ipo pale.
Ndio.
Umeona bwana? Ikaenda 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 ikaenda. Sasa siku moja kulitokea na dharura, umeona bwana? Yaani dharura ina maana kule kuna matukio ya ajabu ajabu kidogo yanatokeaga. Sio kidogo, tuseme matukio ya ajabu ajabu. Mara usikia mtu kafunikwa na kifusi cha mchanga, mara pale mara si kitu gani, utakuta watu wawili watatu wamekufa au 10, vitu kama hivyo vinatokeaga. Umeona bana? Ikaenda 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 ikaenda. Siku zikawa zinasonga mbele. Tutapambana hivyo hivyo kibishibishi nini. Unajua machimbo bwana, kuna mambo aina mbalimbali yanatokea.
Ndio.
Madini, maana madini ni mali, na kama mali so sio kitu cha mchezo kama usema unaokota tu unarudi nyumbani, ni kitu ambacho ni cha uongo, waso, yani haipatikani kirahisi rahisi.
Hakipatikani kirahisi.
Umeona bana?
Ndio.
Basi mwisho wa siku mimi nikakaa kaa pale. Sasa kuna siku moja nilikuwa katika pita pita yangu mule chini kule. Umeona bana? Katika pita pita yangu siku nikaona vitu vya ajabu ajabu. Yaani
Ukiwa uko ndani ya mgodi.
nilikuwa ndani ya mule mgodi. Umeona bana? Sasa nikaona watu ambao yani siuelewi, yani wale watu sio watu wa kawaida kama sisi binadamu wa kawaida. Unaona, kwa sababu kuna binadamu unajua huyu binadamu wangu ni wa kawaida, unajua huyu kwa sababu wewe unafanya kazi, unajua huyu yupo kwenye sekta hii, kwenye sekta hii. Sasa kutokana hata zile nguo alizovaa tofauti na sisi watu wa kawaida.
Ndio.
Umeona bwana, havai nguo ambazo sare, yani nguo ambazo zilizotoka nazo sisi kawaida, mnashuka kule chini mnafanya kazi mnarudi, vitu kama hivyo. Nikashangaa, huyu nani inakuja kwaje? Hao watu, lakini watu hawaeleweki, walikuwa wanapiga kazi. Umeona? Wanapiga kazi kama wanavyopiga kazi sisi, wanakuwa wanabeba mizigo nini, yani fresh pika pika. Sasa wanapoelekea mimi kwa siwaoni wanaelekea wapi, lakini nilikuwa naona wanapita tu. Wanapita vu nabeba hivi. Sasa wale wenzangu naona wapo busy. Naona wanapo busy wanafanya kazi zao kama kawaida tu, yeye wanafanya kazi, yani hawana habari. Lakini kile kitendo nilikuwa nakiona mimi peke yangu. Wale wenzangu walikuwa waoni.
Ndio.
Sasa jamaa aliona kama nimestaajabu yule jamaa mwingine, akasema wewe mbona umesema vipi? Nikawa nimestuka. Nilipostuka akasema fanya kazi tuondoke bana. Tulikuwa nafanya fanya kazi pale, fanya kazi, lakini kwa nafikiria sana. Nikawa nawaza mbona nimeona kitu ambacho sicho cha kawaida. Umeona bana? Vitu kama hivyo ambavyo vilivyotokea.
Ulikuwa vitu gani ambavyo uliviona ambavyo sio vya kawaida?
Sio vya kawaida, na maana kama nilivyozungumza, yani wale watu ambao niliona mule kwenye ule mgodi ndani mule sio watu wa kawaida.
Wanaonekanaje?
Muonekano wao, yani muonekano wao ni ambao watu yani kama wa muda mrefu afu wamechakachakaa. Wamechakachakaa, yani ambao watu hawana usafi, manywele nini, yani kama mtu mzima. Na wengine utakuta vijana vijana na kuna wengine wazee wanaonekana wana miaka mingi, yani kuanzia kwenye miaka 60, 50, 50, yani watu yani wenye umri mkubwa mkubwa hivi.
Watu wazima.
Watu wazima, yani wamefika kwenye watu wazima miaka 40, 50 kwenda mbele kuna 60, wale wengine ni wazee zaidi. Ndio kitu ambacho nilichokiona mimi kule kwa siku hiyo ambayo niliona watu huko ndani.
Ulikuwa umetulia tu.
Nilikuwa nafanya kazi.
Wao.
Wao na maana walikuwa wanafanya kazi zao. Yaani wanabeba mizigo kama wanavyobeba sisi unavyoona. Walikuwa wanabeba. Sasa nilikuwa nashangaa wanatoka hivi wanaenda hivi, wanatoka hivi wanaenda hivi. Lakini wanapoelekea kusiona, yani wanapoenda nawaona. Na huko wanapoelekea walivyobeba ile mizigo sijui wanaelekea sehemu gani. Ile nimetumia tu kuwaona tu. Lakini hapo ndio nilipokuwa nashangaa, hawa watu ni wa aina gani? Mbona wapo kama sisi? Kwa sababu kama ndani tunatoka na kuingia. Mbona juu kule tunakuwa watu wengi tunashirikiana, ni fresh ya watu, mimi sija kuwaona.
Ndio.
Yeah, vitu kama hivyo yani. Yeah. Umeona? Basi mwisho wa siku ikaendaenda, tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi.
Baada ya kuona hadi hivyo vitu vya ambavyo sio vya kawaida, ulishirikiana na rafiki yako labda hata kumwambia bwana, nimeona 1 2 3?
Yeah. Kwa hivyo kusema kweli mimi kwa haraka haraka sikuwahi kumwambia mtu kwa sababu nilikuwa na kama kitu moyoni kwangu kwanza. Na yule hata yule jamaa wangu alinikaribisha kule nyumbani kwake, sikutaka nimwambie kitu chochote. Nilikuwa nafikiria tu kwenye kichwa changu hawa watu ni aina gani, afu sija kuona kwenye yani kwa haraka haraka sija kuona watu kama design kama ile pale ile. Ya vitu kama hivyo.
Sawa. Kwa maisha yakawa yameendelea pale. Na ilikuwa ukiendelea kuona zaidi ya mara moja ama ilikuwa ni hiyo tu?
Kwa kipindi hicho sasa tulivyoona songa mbele, matukio yale matukio yalikuwa yanazidi kuonekana. Umeona bwana, yale matukio yalikuwa yanazidi kuonekana. Kuonekana kwake ipo vipi? Sasa unajua kuna kitu kimoja, yani sijui nizungumze kitu gani ambacho mwandishi ukaja kunielewa. Yale matukio mimi nilikuwa nayaona na kuyaona huko sio kwamba nilikuwa nayaona, yani sio kwamba walikuwa wenzangu wanayaona, ila bali mimi mwenyewe tu nilikuwa nayaona yale matukio. Nayaona vipi? Kwanza kule wanakwambia ukitaka kwenda mgodini kwanza ujikamilishe. Unielewa eh? Ujikamilishe. Kujikamilisha kwake vipi? Yani uwe vizuri kama yani kama mtu unaenda mizimuni, mizimuni kwenu, kwa sababu wanakwambia kwa kila binadamu ana mambo ya mila mila. Umeona bana, mambo ya mila mila. Kwa hiyo lazima uende ukajipike. Wengine wanaenda kujipika kwa waganga wakubwa, wengine tu katika mizimu yao ya ukoo, vitu kama hivyo.
Unajizindika.
Wewe unajizindika. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nipo vizuri, yani kwa yani kimizimu yani.
Yaani wewe ulijizindika na wewe kwa mizimu ama?
Nipo vizuri kule bwana, uenda mikoa ya watu, wewe umechangamka, so unaenda kiboya boya tu, unasikia unapigwa mzinga, mwisho siku unasikia linarudi jina nyumbani. Kwa hiyo ndio.
Kwa wakati unatoka huko Kilwa, maanake ulikuwa umejiandaa sio tu kwa nauli, lakini pia umejiandaa hata kimambo ya mengine ya giza ya kishirikina.
Yeah, nikishiriki hiyo issue ipo, nilifanya hivyo, ndio maana hata yule baba yangu aliniuliza, mwanangu unaenda mgodini, lakini huku kuna mambo mengi, watu wengi wanakufa hivi na hivi. Nikamwambia baba, mimi naenda kupambana, mimi ni mtoto wa kiume. Lakini sikuenda kirahisi rahisi kama baba alivyojua, na sikumwambia kwamba bwana, mimi nimeenda kwa sehemu fulani, nimejidhibiti hivi na hivi. Hapana. Kitu ambacho nilichokifanya mimi nimeenda kwanza kujipika. Nimejipika barabara, na huyo mtu alinielekeza, bwana, ukienda kule utakuta mazingira hayo hivi na hivi, utakuta mazingira hayo, utakuta mazingira hayo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida na inabidi upambane naye, ila mpaka utakuja kutoboa. Kwa hiyo hautahuzulika, utafanya kazi zako kama kawaida. Yeah. Vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo ndo maana hivyo vitu vya huko wapi, vya huko mgodini uliweza kuviona kutokana na ulikuwa na uwezo, ulikuwa na dawa.
Sana sana nilikuwa nipo vizuri, tena vizuri sana, barabara, yani nilikuwa vizuri.
Unaweza kunielezea kidogo huyo aliyekupika alikupika vipi, yani alikuandaa andaa vipi mpaka ukawa uko hivyo uko vizuri?
Huyo jamaa bana, mimi nilienda pale kwake, huyo mganga tuseme. Nilipofika kwa mganga pale, nikamwelekeza hali halisi kabisa, nikamwambia bwana wangu mimi nasafiri, naenda zangu huko kwenye madini. Akasema unaenda kwenye madini? Alistuka kidogo. Nikamwambia kwa nini? Akasema huko bado kunakuwa na changamoto kidogo, lakini sio mbaya, wewe ulikuwa unatakaje? Mimi nikamwelekeza wale halisi, bwana mimi nataka unikamilishe. Yaani nataka kama kuna mambo ajabu ajabu ina maana mimi yasinikute, kwa sababu nasikia watu sio wanatoa makafara huku nini. Kwa hiyo mambo mimi niwe nayaona kabla, yani kabla mtu hajatenda kile kitu. Mimi niwe napata, wa kwanza niwe naelewa kwamba kitu fulani kinataka kutokea. Umeona bana? Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa alichokifanya pale akasema sawa, usijali, yani mimi nitakufanyia mpango wa kudhibiti mwili, ila inabidi uwe na uvumilivu kidogo. Uvumilivu wake inabidi nikugee dawa muda wa kama wiki, inabidi uoge dawa. Uoge dawa, na kuna baadhi ya dawa za kufunga inabidi anipe kama nani mailizi nini, si unajua? Ya mailizi. Kwa hiyo jamaa akanipiga mizinga kweli, nipiga mizinga ya moto ya kwenda unatengenezwa nikizungumza neno uchanja nadhani kuna watu wanaelewa. Yaani unatengeneza uchanja kama ule utala kama ukawekea vyombo ule. Umeona bana?
Utala, yani hayo maneno kidogo yana ukakasi.
Uchanja.
Chanya.
Uchanja unajua ni kuwekea vyombo unatengeneza kwa pembe nne, alafu watu wanawake wanaosha vyombo alafu wanachukua na juu vijijini.
Kwa mazingira ya vijijini ndio inaitwa hivyo.
Yaani ule navuja mimi unaitwa uchanja.
Kuna baadhi ya watu wanaita yani utala, uchanja, vitu kama vinaendana tu.
Kila sehemu kuna lugha zake.
Kuna lugha zake, lakini mimi ninavyoelewa mimi unaita uchanja wa vyombo.
Okay.
Uchanja wa vyombo.
Sehemu ambazo sasa vyombo vishaoshwa vinahifadhiwa pale kwa ajili ya kuchuja maji.
Kuchuja maji.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata ukienda kusini kusini, yani Kilwa Kilwa hiki Kilwa, ukienda enda Mtwara huko, ina maana vitu hivi unavikuta vya kuanekea vyombo. Sasa basi ule uchanja ule, kwa mimi naweza nikatumia lugha hiyo ya kuchanja kama kweli watu wataelewa, au tala kuanikia vyombo ambavyo vilivyooshwa, unatengenezwa pale kwa mganga pale.
Ndio.
Si unataka kujua?
Nataka kufahamu.
Unatengenezwa pale kwa mle mganga ule uchanja. Ushaandaliwa muda mrefu. Kuna uchanja, kuna sehemu moja inachimbwa kama kaburi. Yaani shimo linachimbwa chini kama la kaburi, yani kama la misili ya kaburi ile kasoro ule mwali wa ndani sijui wanaita ile ya chini, mwana ndani, ile hawachimbi, ile wanachimba flat tu.
Mwanandani.
Kwa hiyo kuna mwingine anajengea kwa ajili ya stili, kwa sababu inakuwa ile mganga ile pale kazi yake ya kudumu. Kwa hiyo sio mtu wa kwa mama, ina maana anachimba sehemu ya stili, ni anajengea vizuri mbele taki maji yakiingia na kwa anaingia chini au kutoka hapa au anayatoa pale chini. Sasa basi unaambiwa na yule mganga yule upande pale juu kwenye uchanja au tala, unakokwa moto wa madawa au kuchochewa moto. Maana lugha nyingi zinapishana pishana kama ulivyosema.
Ndio.
Unakokwa moto au unachochewa moto pale kwenye hiyo sasa kwenye ule uchanja ule chini yake mvunguni mule.
Chochewa moto kwenye lile shimo. Okay.
Kwa hiyo pale unaambiwa na yule mganga ule upande pale juu. Wakati huo anachukua na madawa yake. Unachonjana madawa.
Yote umefanyiwa wewe.
Unafanya ndio nimefanywa mimi hivyo yani. Kwa hiyo mwenyewe anasemaje, unatumiwa kupikwa na yule mganga, yani unapikwa pale kidogo kidogo.
Kwa moto ukiwa uko chini, wewe uko juu kwenye hicho kichanja. Design kama ya nyama sasa
Nyama inaokwa au tuseme inaokwa, inakaushwa.
inakaushwa ya.
Nyama inakaushwa. Kwa hiyo pale kilichotokea, na maana ananiambia yule jamaa panda hapo juu. Sasa kwa vile mimi nahitaji ile uhimili wa mwili na au kinga tuzungumze, nilikuwa nakubali. Nikamuuliza, ina maana nikipanda hapa juu hapa siungui? Akasema wewe hapa huwezi kuungua, wewe mwenyewe utajionea. Nikasema masiala. Akasema kweli. Na uthibitisho huo pia na wale wenzangu ambao kufika pale, kuna baadhi ya wagonjwa, kuna yani tuseme wateja wanasema kuna mbona watu wengi wamepita hapo, wewe isumbui ungui, wewe panda hapo juu. Mimi nikapanda pale juu fresh. Yule sasa anatia zile dawa zile. Akiweka zile dawa anachukua yani kuna miti mingine ambayo mimi sijui, anachukua anachanganya changanya, yani kama mafukuto mafukuto fulani. Tuseme ni mafukuto. Nikizungumza maneno mafukuto naelewa, inaeleweka.
Mafukuto.
Yani mafukuto ambayo majani mabichi, yani majani yanakatwa hivi, yanakatwa afu anawekwa pale kwenye ile moto, afu anaweka na dawa. Kisha na dawa ile, yani unatoka moshi mwingi sana.
Mwingi sana.
Sasa ule moshi unavotoka yule anakuambia fanyaje wewe, huo unajigeuza pale pale juu kwenye uchanja pale.
Unajipindua pindua kama moshi ukikupiga upande huu, kila upande wa mwili.
Unajipindua. Kila upande wa mwili unajipindua, upande huu unakaa, anakuambia geuka, unapinduka. Unakaa, unageuka upande huu, baadaye anakuambia huo unajizungusha tu. Yaani upumziki ile. Unajizungusha tu, unajizungusha tu, unajizungusha tu.
Unapikwa hapo.
Unapikwa hapo, unapikwa hapo kipindi kuna hivi unatoka na jasho barabara, yani jasho kweli kweli.
Wakati huo mganga kuna ndio ambaye anasimamia hilo zoezi.
Nakusimamia yeye pale ipo full tena hapo, unaambiwa kashapiga maji nani vitambaa vyake vya uganga pale, mandumba imewekwa weka kashaseti pale. Wewe ndo unamfuatisha yeye tena hapo, wewe unafikiri utakataa tena kwenye kupigwa?
Ni kweli.
Umeona bwana? Basi akisha pinduka pinduka pande zote nne, yani kifudifudi, chali na upande huku upande huku. Baadaye anakwambia huwa unajizungusha pale pale yani.
Mwenyewe.
Unajizungusha tu kama yani misili kama tairi fulani, unajizungusha pale pale, unajizungusha, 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 baadaye anakwambia shuka. Ukishashuka anaenda kukufungulia mule shimoni. Kufungua ni vipi? Kufungua anachukua kitambaa chekundu au cheusi, anashika kama hivi kile kitambaa, naweka mfano tu, kitambaa anashika kama hivi, anakwambia ulale pale kwenye shimo.
Ile shimo ambayo umeniambia la kaburi.
Shimo ambalo shimo yeye mwenyewe anaita mashimo yani ya kafara, shimo la kafara. Kwa hiyo anakufunga, kwa hiyo unalala pale chali, kisha hapo anaanza kukufungua, anakufungua hapa hapa kiunoni humu, anakwambia ubeduke tena mgongo.
Anakufungua maana alikufunga kamba.
Hapana, hana maana hiyo, ila mwenyewe anaita ngoja nikufungue.
Sawa.
Yaani kama anakutia, yani si tuzungumze ni kitu gani, si kiki ambacho kitacholeweka, anasema nakufungua. Kwa anakufungua ili mradi kama labda uwe mwepe, yani kwa yeye anavujwa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo nikawa nafuatisha hayo masharti ambayo leo akawa anafanya pale, akanifungua fungua, anavuja mwenyewe na mambo alikuwa anaongea mdomoni mwake mimi siyajui. Huko apita kufanya hivyo, huko apita kuongea. Baada ya hapo nikawa nikatoka. Nilipotoka nikakaa kama wiki nikaoga dawa. Yaani unakuwa unatumia unaoga dawa za kadi na kuna zingine unapita kunywa. Una dawa za kuoga unapita kunywa, dawa za kuoga nilifika hata wiki mzima. Baada ya hapo yule mganga akasema sawa, siku wiki moja ishafika inabidi nikugee kinga za mwili. Kinga za mwili unavaa fulana lako. Unavaa fulana anakuwa yani anakuchanja kwenye mwili wako.
Pitisha wembe sasa.
Anakupitisha wembe sasa chwa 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 kwenye mwili sehemu maalum, lakini sio mwili mzima, anakupitisha sehemu maalum. Baada ya hapo anakupaka dawa zake ambazo anazochanganya mwenyewe, anazijua yeye mwenyewe. Utakapo unaenda mule ofisini kwake kwenye madawa.